Ninapokumbuka mateso ya Yesu aliyekufa kifo cha aibu, kifo cha kudharauliwa, cha kudhihakiwa, kifo cha aibu. Yote hii ni kwa ajili yangu nawe, tuwe salama na uzima tuwe nao. Ndio maana neno linasema, kwa kupigwa kwake sisi tumepona, tumesamehewa dhambi, tuko huru, tumewekwa huru kwa damu yake Yesu, tumekuwa huru, tumepata uhuru wa bure kwa kupigwa kwake Yesu. Tumepewa amani ya bure kwa kupigwa kwake, tumekombolewa.
Ukombozi tunao
kutoka kwa Simba wa Yuda,
oh, kwa damu.
Tumewekwa huru,
Ukombozi tunao
kutoka kwa shujaa.
Oh, kwa
wanadamu tunaimba sisi,
Ukombozi tunao
aliyemwaga damu yake,
oh, kwa damu.
Wala haturudi nyuma.
Ukombozi tunao
Tuna ukombozi
oh, kwa damu.
Kinachoniumiza moyo ni wanadamu kudumu katika dhambi na wengine kutumikia miungu ya dunia hii na kuteseka katika laana. Wakati Yesu alikuja kumtoa mwanadamu katika dhambi, wakati Yesu alikuja kumtoa mwanadamu katika laana. Badilika wewe mwanadamu, mrudie Mungu muumba wako aliyekubali kutoa uhai kwa ajili yako. Hey, hey, mrudie.
Aliyekuumba bado anakupenda, ndo maana kautoa uhai wake, amejitoa sadaka kwa wanadamu badala ya kutoa wanyama. Ameaibishwa Yesu na kudharauliwa Yesu, ili mimi na wewe tuwe na uzima na amani itawale kwetu, dunia tuwe huru.
Yawezekana unapitia mateso na magonjwa, ipo damu ya Yesu kufungua. Yawezekana ulinenewa magumu yamekufunga, damu ya Yesu inafungua. Amekufa Kalvari, Kalvari, ili tuwe na uzima bure. Amepigiliwa misumari Yesu, ili wanadamu tuwe huru. Tumesamehewa, tumekombolewa, tumewekwa huru kwa damu yake. Tumesamehewa, tumekombolewa, tumekuwa huru kwa damu. Ukombozi,
Ukombozi tunao
kutoka kwa Simba wa Yuda,
oh, kwa damu.
Kwa kupigwa kwake Yesu,
Ukombozi tunao
kutoka kwa shujaa
Mikataba haipo tena ye.
Ukombozi tunao,
Tunao kwa damu,